Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majozini. Halali.
Alhamdulillahi alladhi manna alaina binicmati lislam wa aujaba alaina taalluma ma nahtajuhu min alahkam, wassalatu wassalamu ala sayyidi lanam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa asadallahu awqatakum bikulli khair. Naam, tunaendelea na mlolongo wa vipindi vyetu vinavyohusiana na mambo ya ndoa. Pata utamu wa ndoa kwa kusikiliza na nasaha tunazokupa uzifanyie kazi. Na anza na pale pale nilipoishia katika kipindi kilichopita. Hemed bin Jumaa bin Hemed, Mufti Tanzania qadiman rahimahullah, alitoa habari hii wakati alikuwa akitoa mawaidha yake abra idhaati Radio Tanzania. Alikuwa akisema hivi kwamba siku moja kuna mwanachuoni mmoja alizungumza na watu, alisimama sehemu akawa anazungumza na watu, akawaambia watu kwamba Mungu wenu mnayemwabudu huyu hapa nimemkanyaga. Mungu wenu mnayemwabudu huyu hapa nimemkanyaga. Hapa ndo nasema kwamba kama maneno aliyosema Ali radhiallahu anhu kwamba khatibu nasa bima yaarifuna, yani Mungu wenu mnayemkanyaga huyu hapa. Basi ilibidi yule mwanachuoni achukuliwe, watu wataka kumuua. Sasa kuna baadhi ya watu wasema, jamani, ngojeni ngojeni kwanza, ngojeni twendeni kwa mwanachuoni mwingine tukamuulize kwa nini huyu amesema hivi. Kweli wakenda wakamuuliza mwanachuoni, akamwambia, hebu nendeni pale alipokuwa amesimama akasema Mungu wenu ambaye mnamwabudu huyu hapa nimemkanyaga, mkaangalie mchimbe kuna nini. Watu wakaja kuchimba, kuna fedha na dhahabu na nini. Na ni kweli watu siku hizi waabudu fedha, waabudu dhahabu. Sasa walitaka kumuua kwa sababu huyu alizungumza maneno kwamba watu siwaelewa, aliwaambia kitu cha ajabu sana pale. Sasa Mungu wetu tunamwabudu ndio, haiwezekani bwana, huyu amekufuru huyu. Kwa hiyo jamani, lazima uzungumze na watu kulingana na akili zao, uwasemeshe watu yale mambo wanayoyafanyaje, wanayoyajua, ndio utakapopata salama na kukaa vizuri. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na habari zetu hizi zinazohusiana na majumba. Majumba hivi sasa yamejaa makorokoro, watu wakikaa kidogo tu tayari wameachana, ndoa hazidumu. Kulikoni? Yote ni kwa sababu watu hawana elimu za ndoa, wafundishwa mambo ya kutipuka vitandani tu basi. Akija hapa umshumu, hapa ufanye hivi, umkodolee macho, umlegezee jicho, sijui nini, watu na kupaka mapiko kwenye mapaja na kuonyesha basi. Jamani, kuna habari hizi ndio muhimu. Mume hata umfanyie nini kama wamuudhi kwa maneno, maana afatul lisan si mchezo. Afadhali mtu mpige mangumi na nini kuliko kumudhi kwa ulimi wako. Kwa hiyo huu ulimi uliponza kichwa, ulimi uliponza kichwa. Kufa alaika hadha, ulimi chunga sana, ulimi kitu kibaya sana, lakini ni kitu kizuri sana. Idha kana lisanuka ratban lidhikrillah walkalami tayyib na nini, unaona bwana. Kwa hiyo kinachotakiwa kwako wewe binti yangu, kabla hujaingia kwenye ndoa, kama tulivyosema, jua tabia za wakwe zako. Alafu vile vile ittajihi ila Allahi bidua, ittajihi ila Allahi bidua an yuhabbibaki ila ahli zawjik wa khasa ummah wa yuhabbibahum ilaik wadduau silahu fi sarrai wadharai fi ridhai wa fi lghadab. Naam, mpendwa mtazamaji, ukhti yangu, dada yangu, mwanangu, binti yangu, nakauka kifua hapa na koo kwa ajili ya kukupa nasaha, kwa ajili ya kukunenea wewe, kukwambia na kushika sikio. Nisikilize binti yangu, nisikilize mwanangu, nisikilize mama yangu, nisikilize shangazi yangu. In uridu illa lislah, Mimi sitaki jengine, ninachotaka mimi ni nini? Ni kheri hapo nyumbani kwako, upate utamu wa ndoa, uishi vizuri. Wama alaya illa albalaghu lmubin. Naam, wama alaya illa albalaghu lmubin, kazi yangu mimi nikufikisha, alafu yakija yakikufika usije ukaja ukalaumu. Unaona bwana, lakini tumekwambia. Kwa hiyo ittajihi ila Allahi bidua, mwelekee Mwenyezi Mungu kwa kumwomba dua. Muombe dua an yuhabibaki ila ahli zaujik, akufanye wewe uwapende wakwezo, wa khasa umma, na hasa hasa mama yake, wayuhabibahum ilaik, na Mwenyezi Mungu naye awape upendo wa kukupenda wewe. Kama waona kwamba hawakupendi, usitafute kwenda kuwasema pembeni, muombe Mwenyezi Mungu jalla waala. Mwenyezi Mungu huwa alladhi yuqallibu alqulub. Naam, angalia, Mwenyezi Mungu ndio anayegeuza geuza mioyo. Leo ndio anaambia mioyo, mpendeni huyu, mchukieni huyu, mpendeni huyu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kisma ile katika kasam nani kismu ugavu ule ugavi wa nani wa wake wengi, anasema kwamba mimi ya Rabbi nitafanya sawa sawa katika kugawa, hapa nikikaa siku mbili, hapa siku mbili, hapa nikipeleka hiki hapa na, lakini moyo mahaba, mahaba, wewe ndo tamlikul qalba, wewe ndo unaimiliki moyo. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu atie mahaba katika nyoyo za wakwe zako wakupende. Na kama wewe waona wakwe zako huwapendipendi, na wale lazima uwe nao, kwa sababu anfuka minka walau kana aladhan yaduka minka walau kana shallaa, mkono wako ni wako hata kama umeparalyze. Kwa hiyo utafanyaje? Kaa nao, yani uwekee mazingira kwamba uwe nao, utafanyaje? Sasa hawa ni wakwezo, huwezi kuwabanduka hawa. Huyu mumeo hawezi akina akatafuta nini? Akatafuta mama mwingine, atampatapi? Akina akatafuta baba mwingine, labda niwe baba wa kambo na mama wa kambo. Haya, baba wa kambo na mama wa kambo ni baba kweli? Ni mama kweli? Uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Mzazi ni yule yule, mzazi ni mmoja tu, wala haji mzazi mara mbili, ila tu mtu anakuwa bimathabati lum wa bimathabati labi. Mtu anaweza akashika nafasi ya babako, anaweza akashika nafasi ya mama yako kwa yale matendo, lakini sio kama amekuzaa. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Kama waona labda huwapendi, na lazima uwapende kwa sababu unao wale. Kwa hiyo muombe Allah jalla waala kwamba Mwenyezi Mungu, hebu tia mapenzi katika moyo wangu wa kuwapenda hawa kina nani, wakwe zangu, na wao nao tia mapenzi katika nyoyo zao wanipende mimi. Waduau silahun fi sarai wadharai wa fi ridai wa fi lghadab. Dua ni silaha katika mambo mabaya na katika madhara, yani katika matatizo kiujumla, na katika furaha. Dua ni silaha katika mambo yote, mambo yote dua ni silaha. Ukiridhia, ukichukia, dua jamani, dua tusiache kuomba dua. Mtu anaweza akafanya mambo yake akenda kwa wanadamu wote anaowajua, maprofesa, madokta, sijui watu wenye PhD, mpaka kwa wanachuoni pia akaenda, ikawa mambo hayawi, lakini mwanachuoni kwake litakuwa, kwa sababu Mungu amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Mwanachuoni atakwambia kamuombe Mungu. Mungu ndio mwisho. Aina almafar, pa kukimbilia ni wapi? Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, haja zote ni kwake. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakufanana na kitu chochote. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri, muombeni kwa majina yake hayo. Sio tena wewe uwategee watu tu, Mungu atakuachia watu, yeye mwenyewe yupo. La ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, hasinzi wala halali. La yamutu abadan, hafi, hayyun qayyumun la yamut, hafi. Huu ndio wa kumwomba.
Usiwe na wasiwasi dadangu, binti yangu. Lakini yote haya yaturuka kwa sababu gani? Elimu ya dini watu hawataki kusoma, wakamjua Mwenyezi Mungu. Tawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yoyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu ndio tosha yake. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, vyombo namna hii, mambo mazuri kama haya yanakujia kupitia TV yako, TV Africa au Africa TV. Mtu ambaye unaye sasa hivi unayeongea naye ni nani? Ni babie wana, babie Sheghele, baba Kirwasha, Abdurrahman Bakri Muhana. Tuko pamoja. Naam, omba dua. Alafu vile vile usiatie aibu masikio yako, usiatie aibu masikio yako, au usimwazime masikio yako nani? Kuwaazima marafiki zako wa kike ambao ni majahili, wakakupa ushauri mbaya, yani bi an takuni dhata shakhsiya qawiya amama himatik, Yani wakakupa yani ushauri mbaya, wakakutaka wewe yani uwe ni mtu ambaye unajiamini, mtu mwenye nafasi nini, tena mbele ya wakwe zako, yani kwamba wewe ujione ni topu kuliko wakwe zako. Wanawake wenye ushauri kama hawa, mashosti, mashoga, marafiki, mafriends wenye nani, mawazo kama haya, achana nao. Achana nayo, achana nao kabisa. Na wala wewe usitake kwamba usilazimishe rai yao, yani usikamate hizo rai zao ambazo watakupa, wala wasiingize vitu katika mambo yako yanayokuhusu wewe na nani, yanayokuhusu wewe na wakwe zako. Kuwa makini sana. Alafu vile vile wasali ahla alilmi litaarifi ma laki wa ma alaiki, waulize watu wenye elimu ujue wajibu wako na wajibu wa mwenzio, ni yapi ambayo yanakupasa wewe uyafanye, ni yapi ambayo hayakupasi, ni yapi ambayo unatakiwa nawe ufanyiwe. Huu ni usia wangu. Usia wangu huu ufuate sana. Lakini mambo ambayo yanahusiana na wakwe zako ni mengi. Sikiliza swali linalofuata, alafu utapata na jibu lake. Swali linasemaje? Madha tafalina lau sakanti ma ummi zawjik fi baitik. Madha tafalin lau sakanti ma ummi zawjik fi baitik, utafanya nini kama utakaa na mkweo katika nyumba yako? Mmekaa kwenye nyumba yenu, mmejenga wewe na mume wako, au mna nyumba mmepanga, mmepanga wewe na mume wako. Sasa mama mkwe wako akataka kuja kukaa huko, mwanawe yasema, ambaye ni mumeo, mama huko wapata shida, njoo ukae na sisi hapa. Kwa hiyo utafanya nini? Tupate mapumziko mafupi, alafu nitakupa habari hii, wala usiwe na wasiwasi. Utapata utakacho hapa. Tupate mapumziko mafupi.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini,